Activists in Kilifi County have called for parental responsibility following the ban of muguka in the area, saying that many youth may resort to other illicit drugs. Speaking in Malindi town, the activists, led by Haifa Timimi, lauded Governor Gideon Mung'aro of Kilifi and his Mombasa counterpart Abdul Swamad Sharif for banning the addictive substance, saying it had led to health complications among users. The activists also say that some cases of school dropouts were linked to consumption of illicit drugs and substance abuse.
Kusikia kilio chetu kama jamii, na jambo muhimu zaidi nataka kusisitiza ni kuwa tusisahau wazazi. Wazazi, kama gavana wetu ametuunga akatusikia vilio vyetu sisi maactivist. Wazazi twawaomba muwe na msimamo pia, musisitize kwa majumba kuwa watoto wasitumie hizi vitu.
Wale ambao wanasema ni biashara kwao, biashara ni nyingi, watafute biashara nyingine, wauze mahindi, wauze mchele, wauze chochote kile ambacho wanataka, na sisi tuko tayari kuwaunga mkono kwa biashara kama zile. Lakini ikiwa ni biashara ya muguka, sisi wananchi wa Kilifi tumekataa na hatutaki kabisa biashara kama hii irudi katika miji yetu.
Vile vile kwa County Assembly ni vizuri kama itaweza kuweka legislation ili kuhakikisha kwamba ina reinforce ile executive order na tukaweze kuhakikisha kwamba muguka imewekwa at a stop kabisa ndani ya Kilifi County.
Tunapotoka kwa muguka, twende kwa miraa, twende kwa bangi, twende kwa vileo vyote ambavyo vinaharibu generation yetu. Tuko tayari kusimama wima, kusimama kidete, iliwe liwalo, lakini ni lazima muguka isiuzwe ndani ya